Jina naitwa Honori Minde. Ni mfiziotherapia kutoka hospitali ya Kanda ya Rufaa Mbeya. Kwenye idara yetu ya fiziotherapia kwa siku tunapokea wagonjwa 80 mpaka 100 kwa siku ambao wana changamoto ya maumivu ya mgongo. Na maumivu ya mgongo kama daktari alivyosema ni kwamba kuna sababu nyingi ambazo zinasababisha maumivu ya mgongo. Kwa mfano, kuwa na uzito mkubwa, kuna issue tunaita posture, manake kufanya kazi kwa mfumo ambao sio mzuri. Kuna watu wengine wanalala vibaya. Kingine pia matumizi mabaya ya kompyuta na simu. Unaweza kukuta mtu anatumia simu then anakuwa ameinamisha shingo, au anatumia kompyuta anakaa kwa namna ambayo sio nzuri. Watu wengine ni watu ambao wanakaa ofisini kwa muda mrefu. Unakuta mtu anakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni hajasimama. Kwa hivyo sisi kama wataalamu tunawashauri watu ambao wanafanya kazi za ofisi ambao wanakaa kwa muda mrefu, inatakiwa baada ya dakika 45 au lisali moja unasimama kidogo, then unarudi unaendelea na kazi zako. Kuna sababu nyingine, kuna wale watu ambao wanafanya shughuli ambazo ni za kubeba vitu vizito. Kwa hiyo tunawashauri, kuna namna ambazo tunatoa elimu kwa namna ambayo unaweza ukabeba kitu ambacho ni kizito bila kuleta madhara kwenye mgongo. Kuna wengine ambao unakuta mtu anaweza akadondoka akaumiza mgongo. Mwisho wa siku inamsababishia naye pia apate maumivu ya mgongo. Kwa hiyo kwenye idara yetu tunatoa elimu na pia tunatibu kwa kutumia namna mbalimbali. Mgongo kwa kawaida unatakiwa uwe kwa mfumo wa S, uwe kwa mfumo wa S in shape, lakini unakuta kwa sababu tunakaa vibaya na hatujui, hatuna elimu ya mgongo, unakuta mtu anakaa anapinda mgongo, unakuta hii structure hapa chini kimsingi inatakiwa iwe imeingia ndani, unakuta hii structure imenyooka. Inapokuwa inanyooka, hizi structures ambazo ziko hapa chini, hapa chini kuna vipingili na pia kuna vitu tunaviita diski viko kwa mbele, unakuta vinakandamizwa. Vikikandamizwa vinasababisha mishipa ya fahamu ikandamizwe. Mwisho wa siku mtu anaanza kulalamika kwamba anasikia ganzi na pia na maumivu ya mgongo. Wanaofanya masafa marefu huwa tunawapa elimu. Kwanza kuna namna nzuri ya kukaa kwenye siti ya gari, huwa tunawapa elimu hiyo, na pia baada ya kutembea kilomita kadhaa anatakiwa asimame apumzike kidogo, then aendelee na safari. Hii inasaidia kupunguza ajali za barabarani, kwa sababu pia kuendesha umbali mrefu bila kupumzika maanake inapoteza concentration. Mwisho wa siku anaweza pia akasababisha ajali na pia akaathiri mgongo wake. Kwa hivyo tunashauri watu ambao wanaenda kwenye long distance hizi, tunawashauri wafike sehemu pia wapumzike kidogo ili wasipate maumivu ya mgongo, kwa sababu pia tunapokea wagonjwa wengi ambao ni madereva ambao wanaendesha magari kwa muda mrefu.
Tunayo mabajaji hapa amekuwa.